Morning Score ya Roundabout ya 103.3 CFM, kituo chako bora cha matangazo. Tayari ni saa 3:40 kwa saa za Afrika Mashariki. Mwamuzi wa mchezo umu nipo na Omar Kombo mpaka pale saa 4 kamili za asubuhi. Lengo ni kuendelea kukujuza mengi ya kimichezo ambayo yamejiri, lakini pia yale ambayo yatajiri kuanzia Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa sasa tuzungumzie kidogo mashindano ya CECAFA Kagame Cup ambapo Singida Black Stars kutokea nchini Tanzania yatupwa nje kwenye michuano hiyo licha ya kupata ushindi wa magoli 3-0. Nikukumbushe michezo ya jana. Jana palikuwa na mchezo kati ya AS Villa dhidi ya APR. Mchezo ulimalizika kwa kufungana goli 1-1, wakati Singida Black Stars alishuka dimbani akimenyana na Al Merrikh na alifanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-1. JKUFC dhidi ya Dekadaha, mchezo huu ulimalizika kwa Dekadaha kupata ushindi wa magoli 2-1, wakati Wanamangush Coastal Union dhidi ya Alwadi, mchezo huu ulimalizika kwa sare ya kufungana goli 1-1. Kwa mantiki hiyo, Coastal Union anafikisha alama 4 baada ya kupata ushindi kwenye mchezo wa kwanza, kupoteza kwenye mchezo wa pili dhidi ya JKU na kupata sare kwenye mchezo wa jana dhidi ya Alwadi. Singida Black Stars dhaifu hali wametupwa nje licha ya kupata ushindi wa magoli 3-0, lakini kumbukumbu mbaya kwenye michezo miwili ya awali yote alipoteza.
Unajua hii Kagame timu nyingi mimi kwa mtazamo wangu nafikiri zimeshiriki sana kama kwa surprise, na bahati mbaya kwa Singida wameshiriki kwenye kipindi ambacho wapo kwenye mchakato wa kuona namna gani ambavyo wanaweza kufanya maboresho ya msingi kwenye timu yao. Na unajua bora timu hiyo na wachezaji wengi wapya kuliko kuwa na kocha mmoja mpya, kwa sababu kwa Ozem yani vitu vimeingiliana. Kwenye kipindi ambacho anaanza kuitengeneza timu ndo kipindi ambacho anakutana na mashindano. Kwa hiyo kwake yeye, kuna siku nilikwambia hapa kwamba sifikiri kama atakuwa anaiona Singida kwamba inaweza ikawa ni timu ambayo ikaperform kwa kiasi kikubwa kwenye michuano ya Kagame. Kikubwa ambacho atakuwa anakifanya kwenye michuano hii ni kuona namna gani ambavyo anaiacha timu icheze and then atazame mapungufu kuliko kile ambacho kinaweza sisi tulikuwa tunakitegemea kwamba Singida kwa wachezaji walionao wanaweza wakafanya vizuri, kwa sababu hata jana kwenye mechi ya pre-season ya Manchester ambao walicheza na Rosberg, United walifungwa goli 1-0. Lakini mimi nilipita kwenye peji ya mashabiki wengi wa Manchester United, wakawa wanasema wanaelewa kwamba ni pre-season na kufungwa timu kwenye pre-season ni kitu cha kawaida, kwa sababu mwalimu anachokiangalia sio matokeo. Kikubwa ambacho anakiangalia ni timu ina mapungufu gani, sehemu gani ina nguvu. Na pre-season sio kipimo cha moja kwa moja kwamba timu fulani inaweza ikaenda kufanya vibaya kwenye mashindano fulani muhimu, kwa sababu Singida wanaweza akawa hawajaperform kwenye michuano ya Kagame, wakaja kwenye ligi wakaperform.
CECAFA.
Coast wanaweza akawa hawajaperform kwenye michuano ya Kagame, wakaenda kwenye michuano ya CAF Confederation Cup wakaperform. Kwa sababu pia hata angalia timu nyingi ukifuatilia zinavyocheza kwenye Kagame, uwezi, yani wewe jaribu kuangalia michuano ya Kagame and then baadaye njoo angalie michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, alafu fuatilia hata michuano ya CAF Confederation na CAF Champions League, jinsi ambavyo timu zinajitoa. Sidhani kama kuna timu nyingi zinajitoa kwa 100%. Yani sidhani kama Singida walikuwa wanacheza kwenye hii michuano wakiwa na 100% kwamba tutacheza kwa ushindani ule ule ambao wanautoa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa ushindani ule ule ambao wanautoa kwenye michuano mingine ambayo wao wanafikiri ni michuano muhimu na nyeti. Kwa hiyo kwa Patrick Aussems, yeye kwenye michuano ya Kagame kuna kitu kikubwa ambacho anaweza akakipata, atakuwa amekipata kuliko labda sisi ambavyo tulikuwa tunaona Singida walistahili kuwa kwenye labda kucheza fainali au kucheza kwenye hatua kubwa ambazo Walistahili kuwa huko mbele. Kwa hiyo kama yeye mwalimu atakuwa na technical report yake ya kile ambacho amekiona kwenye michuano ya Kagame na kitakuwa kimemsaidia sana sana kwenye maboresho ya kikosi chake. Ingawa kuna mtu mmoja alikuwa anatoa orodha ya walimu ambao hawatofika Christmas, jina la Patrick Aussems lilikuwepo. Kwa hiyo unaweza ukaona. Ukienda kwa Coast, nafikiri Coast na wenyewe watakuwa wameondoka kwenye mashindano.
Alama 4.
Alama 4. Sisi nitaangalia msimamo, lakini kwa Coast nimeona, niliingia kwenye page yao.
Na jana Abbas alisema kwamba endapo wangeshinda mechi ya jana basi walau wangefikia ile 70% ya kile ambacho walikuwa wanakitazamia.
Watu wanakitaka. Kwa hiyo Coast hawapo, wameondoka.
Lakini tafsiri ya kupata sare ni kwamba yes.
Kwa hiyo kwa Coast nimeenda kwenye page yao, mashabiki wao wengi wanasema kwamba kwa Coast hii kweli kama inashindwa kucheza vizuri kwenye michuano ya Kagame, itaweza kweli kucheza kwenye michuano ya CAF Confederation Cup? Kwa hiyo performance yao ya Kagame watu wengi ndo wanaitumia kama kipimo cha michuano ya CAF Confederation Cup. Na kuna mtu ameandika pale kabisa, nimeona comment anasema sasa Coast wenyewe anapiga back pass nyingi, yani pass nyingi kurudi nyuma kuliko kwenda mbele. Mara nyingi huwa hatufananishi mashindano kwamba kwa sababu timu fulani imeshindwa kufanya vizuri kwenye mashindano haya itashindwa kufanya vizuri kwenye mashindano yale au mashindano yanayofuata. Lakini mara nyingi kipimo kikubwa huwa ni performance, kwa sababu hatujaiona Coast ambayo inacheza michuano ya kimataifa, hatujaiona Coast ambayo inacheza kwenye ligi.
Ni kweli.
Kwa sababu wewe tu kwa akili ya kawaida unajiuliza Coast ambayo ilikuwa inacheza michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa ule ushindani uliokuwa nao na timu nyingi zilizopo kwenye michuano ya Kagame, yani ichukue ile performance ya ligi kuu msimu uliopita alafu nenda kaiweke kwenye michuano ya Kagame, unaona Coast wangekuwepo sehemu fulani.
Mpaka kumaliza nafasi ya 4.
Kwa hiyo wakati mwingine wachezaji wameenda walienda kidogo kwenye likizo, vitu vingi kwenye timu vimebadilika, mwalimu anataka kubadilisha vitu vingi. Sio justification kwamba wao kufanya vibaya kwenye michuano ya Kagame, lakini kuna sehemu unaweza ukaelewa wao malengo makubwa ni nini. Malengo makubwa ni kuona wana perform kwenye ligi, malengo makubwa kuona wana perform kwenye michuano ya CAF Confederation Cup. Mimi naamini vilabu vingi ambavyo vimeshiriki Kagame ilikuwa ni by the way tu kwamba chochote kitakachotokea. Yaani sifikiri kama Coast kutokuwa bingwa wa Kagame itakuwa inawasumbua sana akilini. Sifikiri kama Singida kutokuwa bingwa wa Kagame itakuwa inawasumbua sana akilini. Lakini kwa wao ilikuwa ni faida ya kwamba wamejifunza vitu vingi.
Sawa. Sawa, tupo na Abbas El Sabri hapa, afisa habari wa Coastal Union. Abbas, habari ya kwako?
Salama kabisa bana, habari za wakati huu?
Salama kabisa. Upo live kwenye Morning Score ya Roundabout ya 103.3 Dodoma hapa.
Okay, asante sana. Naam.
Sawa, tuzungumze kuhusiana na malengo yenu kwenye michuano ya CECAFA Kagame Cup. Tumeshuhudia mchezo wa jana mkipata sare ya kufungana goli 1-1 na kufikisha alama 4. Tafsiri yake ni nini kwenye mashindano haya?
Tafsiri yake ni moja kwa moja we are out na tuko off ya mashindano kwa sababu kanuni na taratibu za mashindano haya zinaeleza kutakuwa na nusu fainali ambayo itakuwa ni timu tatu kutoka kila kundi, timu moja kutoka kila kundi ambazo zinatengeneza timu tatu na best loser mmoja, na kwa bahati mbaya sisi tumefikisha alama 4 na yupo mwenzetu ambaye amefikisha alama 5. Kwa hiyo anakuwa amefanikiwa yeye kwa kuwa na kama best loser. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba sisi tayari tumeshatoka kwenye mashindano haya.
Okay. Mlikuwa mawapi msimu huu?
Of course hatukukwama, mpira una matokeo matatu na tumecheza mechi tatu, tumepata matokeo yote matatu. Tumeshinda moja, tumedraw moja na tumefungwa mechi moja.
Focus sasa ni kuelekea msimu mpya basi.
Na unajua tunapozungumza ni mashindano ya kimataifa.
Yes.
Sawa, baada ya kutolewa kwenye mashindano haya ya CECAFA, focus ni kuelekea ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Kikosi sasa kiko wapi rasmi baada ya kutolewa kwenye CECAFA?
Hapa tunaondoka leo kuelekea Tanga kwa ajili ya kujipanga kuelekea Pemba, ambapo ndio tutaweka kambi yetu rasmi kwa ajili ya pre-season, na tutakaa huko kwa takriban wiki 2 mpaka 3. Na tukitoka huko moja kwa moja ni kwa ajili ya Community Shield.
Okay.
Yaani tutakwenda kwa ajili ya kucheza ngao ya jamii, na baada ya hapo ni matayarisho sasa ya mashindano mengine ambayo yanakuja yakiwemo ya ligi kuu NBC pamoja na michuano ile ya CAF.
Kwa hii michezo mitatu mliocheza na kuvuna alama 4, David Juma Auma anazungumza nini?
Moja katika jambo kubwa ambalo tunajivunia na mwalimu amelizungumza hilo ni kwamba tumeanza kuona skeleton ya kikosi chetu, kwa maana ya kwamba sasa tunajua kikosi chetu, kwa sababu tumesajili wachezaji wengi, lakini almost hakuna hata mmoja ambaye anajuana na mwenzake. Kwa hiyo michuano hii imeanza kututengenezea ule muunganiko kama timu, na kwa bahati nzuri inazidi kutusaidia sasa kupata sura ya kikosi chetu halisi namna kitakavyokuwa.
Sawa, unaweza kutuibia siri kidogo kwa nini mmechagua kwenda kuweka pre-season visiwani Pemba na sio Unguja?
Ni kwa sababu ya utulivu tu, kwa sababu ya utulivu na tunachohitaji, kwa sababu mwalimu msimu uliopita hakuwahi kupata utulivu wa kiwango cha juu, na msimu huu tunataka kwanza mwalimu akae na timu kwa muda mrefu, kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao tumewachukua ni kutoka katika maeneo mengi sana alafu tofauti tofauti, yaani culture za mpira zinatoka, kuna Kenya, Uganda, Zanzibar, Tanga. Kwa hiyo unaona kuna kama aina fulani ya chemistry ambayo lazima itengenezwe. Kwa hiyo mwalimu ametaka apate sehemu ambayo kutakuwa na utulivu wa kiwango cha juu sana. Na sehemu ambayo ameiona katika ukanda wetu Afrika Mashariki ni Pemba kule ambako 100% kuna utulivu wa kiwango cha juu.
Basi tunakushukuru na tunawatakia safari iliyo njema.
Asante sana, asante sana.
Huyo ni Abbas El Sabri, afisa habari na mawasiliano wa kikosi cha Wanamangush Coastal Union, tukizungumza naye kwa njia ya simu, na kama ambavyo ametufahamisha kwamba wanaianza safari ya kurejea nyumbani Tanga, lakini baada ya Tanga ni visiwani Zanzibar ambapo ndio wataweka kambi rasmi kuelekea msimu mpya kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika sambamba pia na ligi kuu soka Tanzania bara. Wakati huo huo pia wakijiandaa na michezo ya ufunguzi wa ligi ile ngao ya jamii ambayo wao watacheza siku ya tarehe 9 dhidi ya Azamfc.